Mzuri.
Yeah.
Nakuaje bwana?
Kama gani? Anaona chini maskani.
Kijiwe. Niambie.
Nasikia mwanangu hapo pachafu pachafu pananuka, yani naona vuta masigara. Ah.
Umefika na harakati gani? Yaani una gani ambayo imekuleta hapa?
Eh?
Yaani una harakati gani, una shida gani nikusikilize? Huwa mimi nakwambiaga mwanangu, kama harakati za kujenga jangwani, mwisho ambia Msimbazi mara kibao. Unaona kuja hapa na mama kichefu sijui nini. Mbona mimi kuja nishachili hapa nimetulia zangu vile nini na po. Afu unaniambia mama nini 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 na kwa vipi?
Ah, yaani hapa najichacha ningepata labda Pemba ninyonye Pemba au udongo. Toka huko maskani nakuja hapa labda hata nipate faraja kijiweni, nifarijiwe kwa kipindi hiki, natamani hata nipate faraja kwa
Sasa nikufariji mimi mkeo mwanangu. Mimi ushakataa mimba kwa maisha kwa sasa nakufariji pale geti mazingira mengine yanaendelea. Sasa mimi nikufariji vipi yani nikubusu au? Unataka nikubusu? Njoo basi nikubusu.
Natamani hata ningekuwa na mtoto nini nimempakata au hata nipate limao.
Unasikia nikwambie mwanangu. Nilikuwa sikuelewi. Yaani pigo unazonitia wewe sasa hivi sijielewi. Yaani sio ndio bwana unaniletea hapa bwana sio kuelewa. Hebu niambie issue ni unasumbuliwa na nini? Issue tumbo kichefuchefu sikuelewi. Mazingira nini yani?
Yaani naamka tu najihisi tofauti yani natamani hata ningekuwa na mtoto nimembeba hivi yani sielewi yani.
Unatamani mtoto. Mimba si ushakataa kule kwa yule shemu.
Nishakuzuia hayo maswala.
Unatamani mtoto, mimba ushakataa kwa yule shemu, ushapiga mimba umezingua. Issue nini sasa? Alafu unasema unatamani mtoto. Unakuja hapa kichefuchefu nini mama mangwele mangwele vikolo vingi.
Wewe mbona sikuelewi? Hebu njoo kwanza tukae. Aili ni mwanangu, mbona sikuelewi? Nakuona upo mtupu, na jana tu nimetoka kukuona una tumbo. Ah, niambie, tumbo umelipeleka?
Mami, hata sielewi nikwambie nini, lakini nimelala nimeamka nimekuta sina mimba.
Uelewi nini usichokielewa wewe eh? Haya, nataka uniambie mimba umepeleka wapi? Kwa sababu ungetoa hiyo mimba lazima ungekufa. Haya, umefanyaje fanyaje hiyo mimba ikatoweka? Hmm? Naongea na wewe, umekuwa bubu?
Mami, sina cha kukwambia, lakini ndio hivyo, nimelala nimeamka nimejikuta sina mimba.
Una ukweli wa kuniambia, si ndio?
Niko huku dubu. We. Ha ah. Ah ah. Eh eh. Nini sasa?
We.
Kama unavyoniona shoga yangu, mambo ndio haya.
Si unaona?
Sio mama Kija tena.
Yaani kama namuona yule mwanaume jamani, maskini ya Mungu alivyo mfupi. Sitakuwaje? Alivyo mfupi vile jamani, sitakuwaje?
Wewe shoga yangu namuonea hadi huruma.
Haya, angalia sasa hivi mtoto sasa. Udu, hebu tuende kwanza tuongee vizuri kwanza, uniambie ilikuwaje. Ehe, haya nipe mchapo vizuri sasa Udu.
Ehe, shoga yangu. Kama unavyoniona hapa sasa hivi sina mimba wala nini. Nakwambiaje shoga yangu, kwanza kuliko kutoa zile nywele zake, hata ije nichukue ugumu. Nashangaa nimekutana naye barabarani, acha nikumbatie. Kwanza nikashangaa, huyu Kunze leo vipi? Mbona ananikumbatia? Ah, nikaona hii ndo fursa, nikanyofoa nywele, kaondoka nazo. Sasa wakati narudi kwenda Kilengeni nimpelekee ile mganga nywele. Mama wewe, kama ajabu, ti mtu huyu hapa mbele yangu. Hey, nakwambia uchawi noma. Akanambia naomba nywele, nikampatia. Mambo kazi ikawa nyepesi kabisa. Asubuhi naamka shoga yangu, ndo kama unavyoniona hapa. Sina mimba wala nini. Sijui hata imetoka saa ngapi.
Kwa nataka uniambie huo usiku wote mpaka asubuhi hujasikia chochote hata kuumia umia?
Yaani maumivu nasikiaje shoga yangu, ndo nimeamka nimejikuta hivi shoga yangu. Hey.
Hujakutana na huyo Kunze sasa, na imagine yani kile kitumbo sasa kilivyo na alivyo mfupi vile jamani. Hujakutana naye leo?
Shoga yangu hata sitaki kujua kuhusu yeye. Cha msingi mimba anayo yeye sasa hivi, acha ile. Yaani kwanza hata sitaki kumsikia. Sijui unanielewa shoga yangu?
Wewe tena. Kwa nataka kuniambia sasa hivi hutaki kabisa mahusiano?
Ai, mahusiano mimi ya nini?
We.
Sitaki.
Kama nakuona sawa, yangu macho nishaivisha, tukale basi.
Mwenyewe. Daga na Kunze.
Wewe tena.
Vipi?
Nilikwambia swala kufika hapa nyumbani kwangu.
Una maana gani kusema hivyo? Basi sasa kuna wakati ambao nakusikiliza. Mimi kuja hapa na kwa mimi kujia mwanangu na kwa mazingira na kwa mengi kama hivi. Kwa mchosho nini? Issue mimi kuja hapa au issue nini yani? Ndio sikuelewa.
Wewe si nikupiga marufuku kufika hapa nyumbani kwangu. Wewe ndio unaribia mdogo wangu. Hasikii, haambiliki kwa sababu yako wewe. Na hiyo mibange yenu hiyo inapopeleka isi naijua.
Bangi? Mimi navuta bangi? Hivi mbona kwa msha mapepo ambayo hapo? Yaani kuja hapa kumcheki jamaa anza kuongea mambo mengi ni bangi nini, mbona sikuelewi? Mimi shimeje mshikaji sio wewe. Kama jamaa basi mwambie jamaa yako kaja basi.
Ukijiangalia uko sawa? Haya.
Wewe ni dada wako hivi. Wewe mimi ndio mwanae. Mimi nimejia mshikaji.
Yaani wewe ndio chanzo cha mdogo mpaka sasa hivi anapata matatizo kwa sababu yako wewe na mibango yenu kumfundisha ujambazi wenu. Mara atie mimba binti wa watu huko saizi kasusiwa mimba sasa hivi kwa yeye sasa. Anahangaika na tumbo. Yote kwa sababu yako wewe, sio nyoko unafanya ujui au?
Kwa atakuwa sijakuelewa. Mimba amefanyaje? Yaani Kunze huyu mwanangu mimi ana mimba. Ah, acha comedy. Hizo ni comedy sasa.
Changanya mbaliga zako, sitaki kukuona. Na hesabu mpaka 3.
Kuna siku kaja nyumbani, afu ilikuwa ananiambia hajisikii vizuri, anatema mate, nini kichefuchefu. Basi poa, mimi niko dadangu. Nahitaji jamaa basi nishikilie. Mwambie mwanangu kaja.
Wewe ajikuta kichwa ndazi. Mimi chai nitakumwagia sasa hivi. Naomba potea. Ondoka kwangu.
Vipi rafiki yangu, kulikoni?
Wewe nini wewe?
Kunze. Mbona kama hivyo rafiki yangu sikuelewi?
Ni nini?
Kunze.
Sofi. Ah, poa tu. Ona zula zula na wewe.
Shida nini?
Ah, mambo ya kidunia tu.
Au umeiba?
Mi na kakako ni marafiki wa muda mrefu. Wewe wizi na utoa wapi?
Sijui.
Hamna bwana, wewe endelea na mambo yako.
Kweli.
Nilichosahau sina kingi mterere, sitorudi kwako wewe, usipite kutukana.
Odi.
Unajitusi mwenyewe. Mane, karibu. Pita, mlango uko wazi. Mama. Lei mwanangu, karibu.
Shikamoo.
Marahaba, karibu mwanangu, napika huku.
Samahani, nimemkuta Aileen.
Aileen nimemtuma.
Ah.
Hivi kwema kweli huku?
Kama tu mama, nilikuwa tuna shida naye mara moja tu. Ila kama katoka nafikiri nitarudi baadaye kumwangalia.
Unaondokaje wakati tunapika jamani?
Mama, niko sawa tu.
Haya, tupo.
Haya, bye.
Hebu samahani kwanza. Na maongezi na wewe, nakuomba. Njoo tuongee. Lei mwanangu.
Eh, mama.
Samahani, kuna kitu nataka nikuulize. Najua nyinyi ni wasichana. Ila una chochote unachokielewa kuhusu rafiki yako?
Ana mama, hakuna ambacho. Kwani kuna nini?
Hata rafiki yako sasa hivi namuona yuko tofauti.
Jana nimemwona na tumbo kubwa, leo hana tumbo, sijui limeenda wapi.
Hapana mama, mimi sifahamu. Maana mimi sijamuona hivyo.
Naona kuna kitu unanificha. Naomba uniambie ukweli, wala usiniogope.
Mama, haki ya Mungu nakuapia, hakuna nachokifahamu. Ningekuwa najua ningekuwa nishakwambia.
Una uhakika kweli? Una unachokijua wewe?
Mama, kweli sikudanganyi, mimi sijui chochote na Irene mimi namuona yupo kawaida tu.
Haya sawa.
Haya mama, mimi naondoka.
Haya, karibu.
Shoga yangu, mambo?
Safi.
Haya, mbona hai hai hivyo? Umetoka wapi na unaenda wapi?
Nimetoka zangu gengeni kununua mazagazaga na kampikie mdogo wangu.
Ah, nilisikia pia unaumwa. Vipi, unaendeleaje?
Asante, namshukuru Mungu kama unavyoniona.
Ehe. Mdogo wako alikupa ujumbe wangu?
Niliupata shoga yangu na nilimpiga.
Yaani sio wewe tu, mimi mwenyewe hiyo siku aliyokuwa ananiambia ujinga wake nilimkunguta kama nini. Kwa sababu yule ni mdogo wangu yule, nimemlea mwenyewe.
Ni kweli, lakini niona tu unisamee mimi shoga yangu. Maana ndio kizazi cha mama yangu kile.
Wala hamna shida, yule ni mtoto wetu wote, mdogo wetu wote, kwa hiyo tutamfunza adabu. Ila nilitaka tu ujue tabia zake jinsi zilivyo.
Ah, sawa, hata hivyo Kunze wenyewe tunaizungumzia hapa na matatizo.
Kwa nini?
Matatizo yake ni yale ya kutongoza watu. Kaenda kumtongoza mwanafunzi tu kamtia mimba, akaikataa. Kwa hiyo karudishiwa yeye mimba.
Mungu wangu. Kwa hiyo sasa hivi mnalea mimba nyumbani. Kwa hiyo sasa yule mtoto atawezaje kumlea sasa nani, na yeye bado mdogo, atawezaje kulea hiyo mimba jamani?
Yaani shoga yangu, bora hata angekuwa msichana mimi ningeweza kumhudumia. Lakini huwezi amini, yani tumbo limerudishwa kwa Kunze. Na maanisha Kunze ni mjamzito.
Yaani Kunze ndo anao mimba? Samahani shoga yangu. Yaani nashinda hata kujizi. Sicheki kwa mazuri shoga yangu, ni masikitiko. Kwa hiyo yule mtoto wa kiume ana mimba sasa hivi?
Eh.
Mama. Mbona huo ni mtihani mzito?
Asante, nitafanyaje? Na ndo mdogo wangu, siwezi kumsusia mtu.
Kwa kweli, pole sana shoga yangu, nakuonea huruma. Nitakuja basi kumuona.
Haya, karibu.
Haya mwaya.
Haya.
Dunia ina mambo. Mtoto wa kiume kuwa na mimba? Mbona haya ni maajabu ya Musa haya?